Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Onyesha cheti cha kuzaliwa cha bibi wa bibi wa bibi yako na babu wa babu wa babu yako. Na Father Saba akaondolewa kwenye nafasi yake ya ukatibu mkuu wa baraza la maaskofu na baadaye amefariki dunia. Mimi natauliza siku moja, tutauliza siku moja, hivi kilichomuua Father Raymond Saba ni kitu gani? Ni kitu gani? Hilo swali tutaliuliza siku moja. Lakini uraia wake, kwa sababu tu maaskofu ambao baraza lao yeye ni mtendaji mkuu wake, walihoji mambo ya serikali, walihoji mambo ya rais, mtendaji mkuu wa kanisa akaambiwa wewe sio raia wa Tanzania. Hayo ni ya Kigoma, au nakosea? Sasa hao niliowataja wawili ni watu maarufu. Fikirieni nyie wananchi wa Kigoma, wananchi ambao hamna majina makubwa kama Baba Padre Raymond Saba, ambao hamna majina makubwa kama Askofu Kakobe. Ni mara ngapi mnanyimwa haki zenu, hampewi vitambulisho ambavyo sheria za Tanzania zinasema kila mtu anatakiwa apate kitambulisho cha taifa. Mwananchi wa Kigoma ukienda kuomba kitambulisho mnaambiwa nyie sio raia wa Tanzania. Ndio maana nimesema hivi, nyie uraia wenu ni wa wapi? Sasa shida ya Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Kigoma, ni shida ya Watanzania wote waishio kwenye mipaka yetu. Ukienda mkoa wa Kagera, mnakumbuka Jenerali Ulimwengu alipoanza kuhoji mambo yao, walimnyang'anya uraia. Na yule alikuwa balozi nani yule Bandora, na yule anaitwa Cisco Castico, Father Castico. Ukianza kuhoji unatoka mikoani, mikoa ya pembezoni ya nchi, mipakani, utaambiwa wewe sio raia. Mimi nafahamu kuna jaji mmoja wa mahakama kuu alikamatwa miaka ya Magufuli, akapelekwa Uganda, Misenyi pale, akatupwa mpakani pale, ambiwa nenda, wewe sio Mtanzania, wewe sio Mtanzania. Na mambo ya aina hii yako kila mahali. Nenda Tarime, nenda Rorya, nenda Umasaini. Wamasai wanaosema hatutaki kuondoka kwenye nchi yetu, hatutaki kuondolewa ili wazungu waje wajenge mahoteli, watu watengeneze pesa, tunataka kuishi kwenye nchi yetu. Wamepelekewa majeshi, wameumizwa, wamepigwa risasi. Nini? Hawa sio raia, sio raia. Ukienda Tunduma mpakani pale kuna Chadema sana pale, na uraia wa wananchi wa Tunduma, uraia wa wananchi wa mkoa wa Songwe, uraia wa wananchi wa mkoa wa Mbeya, uraia wa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, kila mahali mlioko mipakani, uraia wenu unahojiwa. Mkoa wa Katavi, wakati tunafanya kampeni, mmepita huo mwambao wa Ziwa Victoria wa Tanganyika. Shida kila mahali. Wananchi wanasema tunakamatwa, ukihoji tu wewe sio raia, unaletewa uhamiaji. Kama ni mfanyabiashara huletewi uhamiaji tu, unaletewa na TRA vile vile. Kwa hiyo tunahitaji kuzungumza habari ya uraia wa Tanzania. Sasa sio hao tu wa mipakani, fikirieni maelfu ya Watanzania walioko nje.
Mimi na rafiki yangu anatoka Kigoma, sitamtaja jina kwa sababu kesho watamfuata uhamiaji, lakini mtoto wenu hapa, ni mtoto wenu hapa, ameoa raia wa Ubelgiji, anaishi Ubelgiji, amezaa watoto. Kwa sababu amezaliwa Ubelgiji, sheria ya Ubelgiji inasema ni raia wa Ubelgiji. Hawa watoto hawana damu ya Tanzania, hawana, si wa Tanzania kwa haki ya Mungu, sio wa Tanzania. Baba yao ni Mtanzania. Hawa wapo kwa maelfu katika nchi za nje. Watanzania wanaoishi nchi za nje wako kwa maelfu, wamezaa watoto, wametengeneza maisha. Hao wamepata uraia katika nchi zingine, watafuta fursa. Sheria zetu zinasema ukishapata ile haki ya kuitwa raia wa Marekani, na hawa watu wako kwa maelfu. Kwa tunapozungumza Utanzania wetu, fikirieni uraia wetu uko salama kiasi gani? Wewe Utanzania wako ukiwa Kigoma hapa uko salama kiasi gani? Katiba mpya inaingiaje? Katiba bora yoyote ile, katiba bora yoyote ile huwa inaanza kwa kuzungumza uraia. Nani ni raia wa nchi hii? Katiba yetu ya uhuru iliyotupatia uhuru mwaka 61, kwenye ibara zake za kwanza kabisa ilikuwa inazungumzia uraia. Nani anapaswa kuwa raia wa Tanzania? Katiba ya sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Kigoma, katiba ya sasa haisemi chochote juu ya uraia wetu, haisemi chochote juu ya uraia wa mtu yeyote. Ilikuwepo mwaka 61, miaka 62 iliyopita, katiba ilikuwa inasema nani ni Mtanzania, nani Mtanganyika. Wamekuja CCM miaka yote wamevuruga kila kitu, na kwa katiba ya sasa hawatambui tena uraia wetu, Utanzania wetu. Na ndio maana watu wananyang'anywa uraia wao hovyo hovyo, na haya madhara makubwa yanawapata nyie wananchi mnaoishi katika sehemu za mipakani, na wale ambao wako nchi za nje. Kwa mujibu wa sheria kabisa, hakuna sheria nchi hii inayosema huwezi ukaenda kuishi Marekani. Hakuna. Hakuna sheria inayosema ukienda kuishi Marekani, ukaoa Marekani, ukazaa watoto wako, basi umefanya kosa. Hakuna. Tunahitaji katiba mpya ili itatue hili tatizo la Utanzania wetu, la uraia wetu, ili wananchi wa Kigoma, uraia wenu, Utanzania wenu usihojiwe tena. Nimeona kwenye mabango yenu kuna moja mnasema TASAF sio mali ya CCM, au halipo? Mimi nimeliona. Mimi nimeliona. TASAF imegeuzwa kuwa mradi wa CCM. Usipokuwa mwanachama wa CCM hupewi pesa za TASAF. Pesa za TASAF ni mikopo ya Benki ya Dunia kwa Tanzania ambayo inabidi tuilipe. Halafu inaletwa hapa inageuzwa kuwa hela ya CCM na wanachama wake. Ilipaswa iwe hela kwa ajili ya Watanzania Imegeuzwa kuwa hela ya wana CCM, kwa sababu wanaweza kufanya hivi. Katiba yetu haitutambui uraia wetu, haisemi chochote juu ya uraia wetu na haki zetu kama raia. Ndio maana mnazungusha mabango TASAF sio mali ya CCM. Kwa swala katiba mpya linawahusu moja kwa moja wananchi wa mkoa wa Kigoma, linawahusu moja kwa moja wananchi wa mikoa yote ya mipakani, linawahusu Watanzania wote ambao kwa halali kabisa wametengeneza maisha, wameanzisha familia nchi za nje. Kipande cha karatasi kisitunyang'anye Utanzania wetu. Uraia wetu utokane na damu yetu. Kama una damu ya Tanzania, utabaki na damu ya Tanzania, hata ukibadilisha magamba ya vitambulisho au passport mara ngapi, damu yako haibadiliki. Utanzania wako haupaswi kubadilika. Ndio maana tunasema katiba mpya ili itatue hili tatizo la sisi uraia wetu, Utanzania wetu, aidha kukanushwa au kuhojiwa au kupatiwa shida zingine za aina hiyo. Hilo la kwanza, uraia wetu na katiba yetu, Utanzania wetu na katiba mpya. La pili ambalo ni la Kigoma vile vile na ambalo linahitaji tutatue kwanza mgogoro wa katiba. La pili wake na umaskini wenu. Kigoma na utajiri wake na umaskini wa watoto wake. Mkoa wa Kigoma hapa tulipo, mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa pekee katika nchi hii ambao bado haujaunganishwa kwa lami na mkoa mwingine. Mliotokea Tabora kuja Kigoma, hiyo barabara imekamilika. Mimi nimetokea huku Bukombe, nilikuwa Geita jana. Hiyo barabara ya Nyakanazi Kidahwe nimeanza kuisikia ikiimbwa lami tangu nikiwa shule ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nyie wananchi wa Kigoma mnafahamu. Mnafahamu Nyakanazi Kidahwe, Nyakanazi Kidahwe tangu nikiwa shule ya msingi, miaka karibu 50 iliyopita. Mimi nilikuwa shule ya msingi mwaka 76. Mnanifahamu? Barabara ya Tabora kuja Kigoma vile vile ni ya miaka mingi sana kuwekewa lami tangu nikiwa labda sekondari. Barabara ya kutoka Mpanda kuja Kigoma lami ni wimbo wa miaka yote. Kwa ni mkoa pekee ambao haujaunganishwa kwa lami na mikoa mingine. Reli hii ni ya Mjerumani, wala sio ya Mwingereza, wala sio ya Nyerere, wala sio ya CCM. Ni ya Mjerumani. Tulivyokuwa tunafanya ile procession mchana, tunakuja hapa, nimepita kwenye kile kituo kikuu cha reli cha Kigoma. Sasa mie naenda sana Ujerumani. Vituo vya reli vya Ujerumani vyote viko vile. Hiyo design ya kujenga stesheni ya treni, ukienda kwenye kila kituo cha treni cha Ujerumani kiko namna hiyo. Kwa ni reli ya Mjerumani.
Sio ya uhuru, sio ya miaka 62 ya uhuru. Barabara ni wimbo. Sasa ndugu zangu wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kigoma, sisi ambao tumetembea nchi nzima hii, hakuna mkoa ambao ukiangalia udongo wake, ukiangalia hali yake ya hewa, ukiangalia mito yake, ukiangalia mabonde yake, hakuna mkoa ambao una uwezekano, una potential ya kulisha nchi nzima kama mkoa wa Morogoro, mkoa wa Kigoma, kama mkoa wa Kigoma. Uwezekano wa Kigoma kuwa wazungu wanasema bread basket, kuwa kapu la mkate la nchi hii. Uwezekano wa Kigoma kuwa kapu, tozo si fedha. Mnapolipishwa ushuru kwenye mageti hayo ya mazao si fedha. Mambo yote hayo, unapolipishwa kodi wewe mfanyabiashara, TRA wanakuja na kubambikizia likodi halilipiki, si mambo ya fedha. Hayaendi bungeni mpaka rais aamue. Bajeti ya mkoa ya barabara haiendi mpaka rais aamue. Nyie wananchi wa Kigoma hamna kauli, wabunge wenu hawana kauli, hakuna mwenye kauli hata huyu, mpaka rais aamue. Sasa matokeo yake ni haya kwamba mikoa mingine inapendelewa, mingine inapelekewa huduma hizi. Ni maamuzi ya rais. Na ile ya pembezoni kama Kigoma, akipenda ataleta. Hawajapenda kwa zaidi ya miaka 50 kumalizia hizi barabara. Mnanifahamu? Kwa hata hili swala la umaskini wa wananchi wa Kigoma, umaskini wa wananchi wa Tanzania sio amri ya Mungu. Nimeona siku moja lori limeandikwa mpaji Mungu. Hapana. Kuna watu wanatuibia, kuna watu hawatuletei haki yetu, kumalizia barabara zetu, pesa zinatapanywa. Mungu amesema zitapanywa? Hapana, hapana. Kwa umaskini wa watu wa Kigoma ni swala la kikatiba, kwa sababu hamna mamlaka nyie ya kuamua mambo ya nchi yenu, mambo ya mkoa wenu. Mkuu wa mkoa sio wa kwenu, ni mtu wa rais. DC, ma DC wanaohangaisha sio wa kwenu, watu wa rais. Mapolisi ni wa rais. Kila mtu anayeweza kuwaumiza, mkurugenzi anayekabidhiwa hela za halmashauri zenu, mtu wa rais. Haya sasa, asante. Na hili nalo linahitaji utatuzi wa kwenye katiba mpya. Wananchi wa Kigoma tuwe na uwezo wa kuamua huu utajiri ambao Mungu ametupa katika mkoa wetu, tunautumiaje kujiendeleza wenyewe. Kutegemea kila mwaka omba omba kwa rais imetufikisha hapa. Tunahitaji katiba itakayosema wananchi wa Kigoma kwenye masuala ya mali zao wana kauli ya mwisho. Katiba mpya.